Alexander TV for professional update.
P-Boy Striker aliweza kuzungumza kwa kuhusiana na ngoma yake ambayo aliachia hapa karibuni inaitwa kunya la Singomaza. Sijui kama ushaisikia ile kazi.
Ah, nishaipata.
Ulionaje?
Ngoma kali.
Sio.
Mm.
Anatamba sana mtaani na kusema kuwa kama Diki amekuja na anajiita mfalme kweli, apangue kazi ile. Au sio? Sijui kwako unazungumziaje swala hili.
Naipangua bila shaka. Yeye ananijua.
Yeah.
Yeye anajua vizuri. Nikivalia sola njuga nimelivalia njuga.
Yes, bana, mambo vipi mtazamaji wa Alexander TV Online? Kama kawaida, mimi naitwa Amos Kambe aka 4G. Na leo kwenye exclusive interview niko na Mr. Biabololo DECKY Real kwenye exclusive interview. Leo ni full story. Inakuaje?
Shwari.
Amakaa.
Safi ni aje?
Amakaa harakati vipi?
Biabololo.
Ishe vipi?
Biabololo.
Nakubali sana.
Biabololo.
Biabololo ilitokana na nini?
Ni moja kati ya slogan ambazo nimezikuta hapa home. Zimenishangaza sana afu zimenipa hamasa sana. Ni slogan moja kati ya slogan kali sana, nimeipenda sana.
Kwanza mara ya kwanza kukutana na hiyo slogan ujisikiaje?
Nilishtuka. Nilijiuliza ni kitu gani? Mara ghafla unaambiwa alo vinavyo vya lulu nose.
Kwanza ulikuwa kwenye moment gani mpaka itokee hiyo hali ya uambie hiyo kauli?
Nilikuwa na rafiki yangu. Siku tunaelekea maeneo eneo fulani hivi ambao alijaribu kumapproach mtoto wa kike. Basi mtoto wa kike alikuwa na mambo mengi sana, akamwambia halo vinavyo vya lulu. Nilicheka sana, nilifurahi sana. Yeah.
Ucheka sana, au sio?
Yeah.
Nakubali sana. Ya kwanza vipi kuhusiana na kazi zako? Kazi zako zinaendaje?
Namshukuru Mungu. Mungu ana bless. Kazi zangu zinaenda vizuri.
Yeah. Tutarajie lini kazi ya DECKY Real kwa mazingira haya hapa kwetu?
Biabololo linaachiwa wiki kesho ambayo ni tutakuwa si tutakaa vizuri na management, tutaplan tarehe. Ila wiki kesho inaachiwa kabisa. Tutaplan tuachie na video moja kwa moja.
Au sio?
Yeah.
Na video.
Yeah.
Wago unapendelea director gani katika kufanya video?
Choice yangu kubwa ni Tolo.
Tolo. Kwa nini Tolo?
Yupo serious na kazi yake na anafanya vizuri kwa upande wangu. Ni mtu ambaye anajua kutake angle. Video zake zipo kwenye quality nzuri, serious ni mkubwa.
Au sio? Kubwa sana.
Yeah.
Yeah. Moja kati wa ma CEO ambao wanaondokewa sana na wasanii, DECKY Real ni mmoja wao. Afu DECKY Real kama alikuwa ni sugu sana, wote wamemuondokea. Unahisi kwa nini?
Jambo la kawaida sana kuondokewa na wasanii kwa sababu alijianza kwangu. Hata bendi kubwa kubwa za wazazi wetu, za malijendi wetu, kina Werrason JB Mpiana, kina Koffi, walikuwa na mabendi, walikuwa wameungana. Kama sijasahau Koffi, nani JB Mpiana na Werrason walikuwa kundi moja. Lakini waligawanyika, kila mtu kundi lake, wakaenda kuketi vya kwao. Na hao wengine ambao waliwalea pia walitoka wakaenda kuketi wakao, ndio tukapata kina Fally, kina Ferre Gola na kitu. Kwa katika hii dunia usitegemee kuishi na kundi la watu milele. Kwenye dunia hii ni lazima ujifunze kupambana mwenyewe. Ya, ukitegemea kuishi na kundi la watu milele basi unaweza ukafeli muda si mrefu. Ila jifunze kupambana mwenyewe. Ya, watu watakufuata lakini endelea kupambana mwenyewe.
Yeah.
That's why ni jambo la kawaida sana kwa mtu ambaye ni mwelewa kwamba kuondokewa na watu. Yeah.
Yeah. DECKY Real ameondokewa na wasanii wote akiwa Monitor, Rock Nation pamoja na Jack Dozi na ule bi mdada yule, sinaelewa. Yeah. Unahisi ni kwa nini hakuna kuna wanaondokewaga kweli, wanaondokewa anabaki na mmoja, maybe wawili, lakini wewe wote wamekuondoka. Unahisi kwa nini? Uchumi upo sawa au vipi?
Hamna, sio uchumi. Kwanza mimi sijamsajili msanii kwa sababu ya kummanage. Sikuwahi kumsajili msanii kwa sababu anajua. Hamna, mimi nilikuwa ni mwalimu tu. Na share kile nilicho nacho kwenye akili yangu, kile kipawa ambacho Mungu amenijalia na kishare kwa watu wengine. Kwa hiyo ni kitu ambacho nilikuwa nikitoa ndani mwangu mimi nawapa watu wengine. Nilikuwa nafundisha. Na baada ya kujua niliwapa uhuru wa wao kujitegemea. Pale, yani pale mtu atakapotaka kwamba anatajitegemea kuanzia leo, anaweza kaondoka muda wote. That's why unaona msanii akiona kwamba hivi nimekaa vizuri anatoka. Hatuna mkataba wote na msanii yote. Tulikuwa tunafanya kwa kusaidia. Yeah.
Nakubali sana. Yeah, mmoja kati ya wasanii wako ambaye ni Rock Nation, ambaye alikuwa ni tuseme mwanafunzi, au sio? Ambaye alikuwa ni mwanafunzi wako. Mara nyingi nikipiga na exclusive huwa nazungumzia yeye ndo alikuwa ni nyota pale Midoshi.
Zungumzia fanya kuondoka Midoshi na Midoshi ikashuka chini. Unahisi kwa nini waga naongea zile kauli?
Kabla ya Midoshi, kabla ya Roc Nation, si Midoshi ilikuwepo? Nikuulize.
Ilikuwa ni Coco.
Ilikuwa ni Coco Bendi, si ndio?
Yeah.
Na baada ya Coco Bendi ikaja nini?
Midoshi.
Na Midoshi ilikuwepo kabla hata Rocky hajaanza kuimba. Kwa hiyo hakuwa chochote.
Lakini Roc Nation alikuwa na mchango mkubwa pale Midoshi team.
Upi? Nikuulize labda upi? Mchango.
Kwa na mchango pale.
Mtu pekee alikuwa na mchango kwenye Midoshi ni mimi pekee. Kwa sababu mimi ndo nilikuwa natoa ideas, natoa material na wagawia wao. Umesikia? Kwa baada ya kujua wakaamua kuondoka. Kwa hiyo hamna msanii alikuwa na mchango, kwa sababu hakuna msanii alikuwahi kuimba nyimbo ambayo akairudisha budget ambayo aligharamiwa. Na hakuna msanii aliwahi kujigharamia budget yake mwenyewe. Ilikuwa ni management ya Diki ndio iligharamia budget za wasanii wote ambao walikuwa wanaona Midoshi.
Kwa Roc Nation hakukuwa na mchango wote pale Midoshi team.
Hakuwa na mchango wote.
Mbona kama unaongea afu uko serious sana?
Sasa nakwambia ukweli ndugu yangu, tufiche nini sasa?
Yeah.
Nakwambia kwamba hakuna msanii alikuwa na mchango Midoshi.
Na waga ile brother ukienda hivi ukienda hivi haikuwahi kutokea kabisa.
Kwenda wapi?
Labda idea, labda melody, labda verse ukiweka hii mbele, si unajua mambo ya wasanii yale.
Hakuwahi kuwa na mchango wote katika wanafunzi ambao walikuwa ni wanafunzi walikuwa wa mwisho. Rocky alikuwa ni mwanafunzi wa mwisho, lakini katika wanafunzi ambao nilikuwa nawapendelea sana ni yeye huyo huyo.
Yeah.
Nikupe mfano.
Yeah.
Tuzo ya New kama bora, unahisi labda yeye ilikuwa na mstahili?
Hmm?
Walikuwa nominated wangapi kutoka Midoshi?
Okay.
Wasanii ambao walikuwa wamepangwa kuwania tuzo ya Midoshi ya New kama bora, Midoshi kutoka Midoshi walikuwa wangapi? Walikuwa wawili.
Okay.
Sijui unalielewa hilo.
Yeah.
Alikuwa Monitor na Roc Nation. Tulikaa chini, nikawaita wasanii wengine, nikamuita Monitor, nikamuita Dozi, nikamwambia hivi, Monitor utatulia, tunampambania nani? Rocky. Ukiangalia linki ambazo tulikuwa tunashare ilikuwa za Roc Nation tu, tulikuwa tumempiga chini Monitor chini. Akafanikiwa kupata tuzo. Unajua huo sio upendo? Kafanya msaada gani hapo?
Au sio?
Hamna kitu. Yaani kikubwa ni kwamba tumshukuru Mungu tupo hai na kila mtu ameamua kuondoka na kwenda kupambana kivyake, ni jambo la heri sana.
Hamna kitu.
Hakuna aliyejeruhiwa, hakuna aliyeumia, hakuna aliyepigwa risasi, hakuna aliye kitu kama hicho. Kila mtu yupo free kufanya mambo yake. Yeah.
Au sio? Lakini tutarajie siku fulani au muda fulani tu collaboration kati ya Roc Nation pamoja na Mr. Biabololo.
Hainatokea. Haina shida hiyo, haina shida. Mimi sina bifu na mtu, sina shida na mtu.
Au sio?
Yeah.
Lakini kwa upande wa mawasiliano mnawasiliana vizuri tu.
Hatujawasiliana toka ameondoka.
Au sio? Toka ameondoka Midoshi.
Yeah.
Unahisi kwa nini?
Kila mtu yupo busy na kazi yake.
Kwa nini hata ile kujiliana hali haipo?
Hamna, sio lazima. Yaani kila mtu yupo busy na maisha yake. Oh, yaani inatokeaga hiyo. Sio yeye, hata baadhi ya ndugu zangu mimi ambao wako busy na maisha yao na mimi niko busy na maisha yangu, tunaishi hivyo yani.
Yeah.
Tunawasiliana yule anayewasiliana na mimi.
Yeah.
Ukiniandikia na kuandikia, nikikuandikia unaniandikia, hapo ndo tunawasiliana.
Au sio? Hey, direct hapo mimi najijengea kitu fulani kwa pale hakuna mawasiliano mazuri.
Ni wewe sasa na yeye labda. Ila mimi naona kuna mawasiliano. Kutokuwasiliana sio shida. Kutokuwasiliana sio tatizo. Issue ni kwamba kila mtu yupo hai na kila mtu anamwambia mwingine mema, jambo la heri.
Au sio? Lakini akina Jackie Dozi unaongea nao vizuri.
Fresh tu, hamna shida yote.
Every day.
Tunachati vizuri.
Roc Nation.
Nimeshakwambiaje? Kila mtu yupo busy na life yake. Atu.
Kwa nini Dozi unawasiliana naye Monitor?
Na kwa nini Roc Nation tuwasiliane naye kwani?
Eh?
Kwa nini tuwasiliane?
Kwa nini mwasiliane? Ni watu ambao mlikuwa pamoja kushare mambo fulani fulani.
Listen, yule ni mdogo wangu. Yule mdogo wangu na kwenye utaratibu wa kuishi mdogo mtu ndo anatakiwa kwanza kumweka mood kaka mtu. Umeelewa eh? Hizo ni mila desturi zetu. Kwa hiyo akiwa busy mimi lazima niwe busy.
Au sio? Nakubali sana.
Mshamuuliza kwa nini hatuwasiliani? Mshamuulizaga?
Niliwahi kumuuliza sema kuwa unajua pale bana mambo kidogo hayakuwa vizuri.
Akasemaje?
Sijui wewe unasema kwamba ilikuwa ni poa tu nyama. Sasa ndo hatuelewi.
Sasa ndo mnatakiwa muulize kwa nini mambo hayakuwa mazuri. Kwa sababu mimi kwa upande wangu mimi nasema ilikuwa mazuri, kila kitu kilikuwa fresh.
Maisha yalikuwa mazuri na tulikuwa tuna kinyongo chochote. Maisha yalikuwa fresh tu na bila shida yote. Yeye ndo anaona kwamba ulikuwa kuna mazuri. Ila mimi maisha yalikuwa vizuri.
Ya pia tuliona tuliweza kufanikiwa kuona ngoma ya video ya Komando ya Jack Doz featuring Avery, lakini kwenye video hakuwa Avery. Tulijiuliza sana maswali mengi, kwa nini vile, kwa nini vile? Labda kidogo mnawasiliana, labda aweze kuambia, aweze kupatia data kuhusiana na ile kazi ilikuwaje.
Bahati mbaya ni kwamba hatujawahi kuliongelea hilo. Kwa sababu hilo swali linahusu management yake sana. Mimi pia na management yangu. Unajua mtu akitoka Midosha anaenda kucreate kitu chake. Na inakuwa ni mipaka tayari, huwezi kumuingilia kwenye project zake. Kwa hilo siwezi kujibu sana, siwezi kuliingilia kindani zaidi.
Au sio?
Yeah.
Nakubali sana. Yeah. Labda neno lolote kwa mashabiki kuhusiana na wasanii ambao waliondokea, ambao walikuondoka, au sio? Zaidi sana Roc Nation.
Nawapenda sana, nawapenda sana. Wa Mungu aendelee kuwabariki, waendelee kufanya kazi nzuri, waendelee kuniwakilisha kwa sababu kufanya kwao vizuri pia kunanifanya mimi niwe proud. Umeona? Kwa hiyo mimi maombi yangu ni kwamba wao waendelee kupambana kufanya vizuri. Yeah.
Kama kawaida, mimi ni Thomas Kambi aka Forgina. Leo ni Film Story na DECKY Real Mr. Byabololo, au sio bana? Leo ni Film Story na kaka yangu hapa, legendary wa hapa kwetu, wanzilishi wa Bongo Flava, au sio? Yeah bro, majuzi kati hapa nilifanikiwa kupiga exclusive na Mr Perfect Boy. Nikizungumzia Perfect Boy namuelewa.
Nampata.
Yeah, P-Boy Striker aliweza kuzungumza kwa kuhusiana na ngoma yake ambayo aliachia hapa karibuni inaitwa kunya la Singomaza. Sijui kama ushaisikia ile kazi.
Yeah, nishaipata.
Ulionaje?
Ngoma kali.
Asia. Anatamba sana mtaani na kusema kuwa kama Diki amekuja na anajiita mfalme kweli, apangue kazi ile. Au sio? Sijui kwa kunazungumziaje swala hili.
Naipangua.
Unipangua.
Bila shaka. Yeye ananijua.
Yeah.
Yeye anajua vizuri. Nikivalia sola njuga, nimelivalia njuga.
Yeah.
Nitaipangua na atakuja kushuhudia mwenyewe kwenye media. Labda adanganye.
Au sio?
Ile mimi naipangua vizuri sana. Ile project kama zile ni kwa upande wangu mimi nazifanya sana. Alafu zaidi ya zile mimi nazifanya sana. Kwa hiyo ile project ni kali. Na sio rahisi kupangua usipotumia akili.
Yeah.
Kwa hiyo lazima nitumie mbinu, mashambulizi yale ya kushtukiza yale. Kwa hiyo namwandalia mashambulizi ya kushtukiza ili niipangue ile ngoma.
Au sio? Kweli uliona ilikuwa ni kali sana.
Ngoma kali. Yeah, inajieleza ngoma kali. Yeah, lakini kwa kuipangua inabidi pia nitumie akili sana.
Inajieleza sana.
That's why nimekuja na slogan kubwa sana ambao sijaachia kazi lakini slogan tayari ishakuwa on trending.
Au sio?
Yeah.
DECKY Real I appreciate sana kazi ya Mr Perfect Boy.
Ni kali.
Au sio?
Ngoma kali, yeah.
Yeah. Pia tuliona ngoma Roc Nation pale hatuachani, ulionaje pia ile kazi?
Sijawahi kuisikia.
Hapo? Hajawahi kuisikia?
Sijawahi kusikia.
Hatuachani.
Sijawahi kuisikia.
Du, kwa nini?
Hasa mimi nitasikiliza ngoma za kila mtu ndugu yangu. Nasikiliza ngoma ambazo nazipata, nikiingia YouTube nakutana na track ina notification naangalia. Hata kuna kipindi ambazo interview zenu sizionagi, kuna interview zingine nazionaga. Umeona? Ninategemea mimi nimeingia muda gani YouTube yangu. Naangalia notification zangu pale, naangalia nakagua, leo kuna new. Siko sijakutana ngoma.
Au sio? Hatuachani hujawahi kukutana naye.
Sijawahi.
Du. Ngoma ambayo ilifanyiwa challenge na wasanii wakubwa wakubwa TikTok, akina wale wasanii wa Clan Vevo, akina Steven Mweusi. Hujawahi kuipata kabisa hata TikTok.
Hata ikifanywa na Michael Jackson ambaye ashakufa, inategemea nimeingia YouTube yangu muda gani.
Yeah.
Kwa sijawahi kuipata ndugu yangu.
Hatuachani. Au sio? Da. Huyu hapa ndo DECKY Real sasa, Mr. Byabololo anakuambia hajawahi kuipata hiyo.
Sijawahi, sikufichi. Yeah, sikufichi.
Lakini Komando uliipata.
Komando nilipata ya.
Ulionaje ile?
Ngoma kubwa sana.
Au sio? Nakubali sana.
Mimi nimecreate, nimetengeneza watu ambao nawaamini. Wanafanya vizuri. Hata unaozungumza wewe, japo sijawahi kuipata lakini inawezekana ikawa ngoma kubwa. Sijaisikilizaga tu, lakini inawezekana ikawa ngoma kubwa kwa sababu sina wasiwasi na vipaji vya wasanii niliowatengeneza.
Au sio? Nakubali sana.
Yeah.
Yeah. Labda waambie mashabiki lolote kuhusiana na ngoma Perfect Boy na ujio wa kazi ya Mr. Byabololo.
Nimwambie kwanza P-Boy mwenyewe kwamba anatakiwa aanze kufikiria nyingine tena ya kuipangua ngoma yangu ambayo itakuja kupangua ngoma yake.
Yeah.
Kwa hiyo mimi nikiachia naipangua ile, alafu yeye pia afikirie kuipangua hiyo ambayo anakuja kuipangulisha ngoma yake.
Au sio?
Yeah.
Yeah. Na kwa sasa hivi on trending sasa hivi ni kuhusiana na kazi ya msanii mdogo sana ambaye anaenda kwa jina la Mo Kiz, au sio Malaipo. Sijui kama ushasikia ujumbe ule.
Yeah, nishasikia. Nilimposti.
Yeah.
Nishaiposti kazi yake kwenye peji zangu zote. Anafanya vizuri.
Ulionaje talent ile?
Ile talent inahitaji kulindwa sana. Na shida ni kwamba management mnabidi mwe mnatengeza mikakati kulinda hawa wadogo zetu hao. Inatokea hivyo mnawasupport, mwisho wa siku ikifika mahali wanatoka wanaenda kuwatukana. Inaumiza, unajua eh? Ina pain sana.
Yeah.
Kwa hiyo inabidi mlinde sana hizo talent, lakini pia katika kuzilinda sio vibaya kusupport, tuna support. Ila tengenezeni mikakati vizuri, mikataba iwepo na kuwalinda pia.
Au sio? Nakubali sana. Yeah, watu wengine wanasema kuwa kambini kuna vipaji, kuna vipaji, lakini vipaji vinakuja kuonekana baada ya vipaji vingine kutangulia. Unahisi kwa nini waga sana, tuseme kwa upande wa wazazi, waga sana wanawabana watoto wao kuto kuwafungulia njia ya kuonesha vipaji vyao kwa jamii? Wewe kama DECKY Real, kwa kipindi cha zamani labda iliwahi kutokea mambo kama na hayo?
Yeah, mi nilipata changamoto kubwa sana. Jamii yetu ni kwamba inaamini katika shule, inaamini katika Ukristo, ulokole, kumtumikia Mungu. Lakini jamii yetu ni jamii ambayo haijaamini sana katika swala la muziki. Ukiwa mwanamuziki unaonekana muuni.
Okay.
Yeah, lakini mimi pia ni miongoni mwa watu waliopangua hicho kitu. Tulisafisha pori, tulitumia nguvu kubwa sana kuaminisha jamii kwamba muziki ni mmoja kati ya vipaji na ni mmoja kati ya kazi ambazo zinamuingizia mtu kipato chake. Lakini kwa sasa hivi na imani Mungu ashatufanikishia hilo, na ndio maana hata kunajitokeza watoto wadogo hawa ambao wana vipaji vyao, tunawaona, tunawasupport. Lakini jamii yetu bado ina wasiwasi mpaka sasa hivi. Inategemea sisi tutajilea vipi na vipaji hivyo. Tukitumia vipaji hivyo kwa upande wa kutaka kuharibu, jamii yetu pia itashindwa kutuamini. Lakini tukitumia vipaji hivyo kwa njia ya kutaka kuelimisha, kufurahisha, kushauri jamii, basi jamii itaendelea kutusapoti, wazee wetu watatusapoti, mama zetu. Yeah.
Wanasema kuwa mtoto mdogo akianza kuimba na umri kama ule wa kina Mo Kiz, kina Founder TZ, wanasema kuwa ataacha shule, yani atakuwa, wanasema kukondo abembe, atakuwa muuni. Unachukuliaje kauli hiyo hapo?
Sidhani kama inaweza ikasababisha mtu akaacha shule, lakini pia kama watu wanasoma ni kwa sababu wafanikiwe. Na pia kuwa na elimu kichwani ya kujua mambo mengi kwenye dunia. Anaweza akawa mwimbaji akafanikiwa, lakini pia asiwe na elimu, pia sio vizuri. Kwa hiyo mnatakiwa mumlee katika mazingira yote, asome, lakini pia kwa akiwa anazingatia kipaji chake. Atakapokuwa amejua vizuri kuhusu shule, pia ajue vizuri kuhusu kipaji chake.
Sio. Okay. Waambie mashabiki lolote, kwanza kuhusiana na kazi zako, pili kuhusiana na Perfect Boy, na cha tatu kuhusiana na vipaji hivi vidogo vidogo.
Cha kwanza ni kwamba watu wasubiri project yangu ambayo inaitwa Biabololo, inakuja na inakuja kwa kasi kubwa sana. Meneja wangu Bamrisho yupo hapa anaisimamia vizuri sana. Nitahakikisha kwamba anaisimamia vizuri sana. Na pia atahakikisha kuwa kazi inafika mbali sana. Lakini pia nashukuru sana kwa TV zetu za nyumbani, mnapambana sana, mnahakikisha kuwa project zetu zinafika mbali ambako hata tulikuwa tutegemei kazi zetu kufika. Na la tatu ilikuwa vipi?
Kuhusiana na vipaji vidogo vidogo.
Vipaji vidogo vidogo ni viendelee, tuendelee kuvisupport. Tuendelee kuvisupport, lakini pia tuvilinde kwa sababu kuna tamaa. Wadogo zetu wanapokuwa wanaanza hivi wanaanza na huruma sana. Mimi na mifano mingi sana watu niliwalea mimi walianza na huruma nyingi sana.
Ndo akina nani hao?
Sijaanza hivi kwa sababu waanze kuniuliza wakina nani.
Au sio?
Ni walianza na huruma sana.
Huruma sana.
Wengi niliwalea walianza na huruma sana.
Huruma sana.
Ilivyotokea wamejua mimi ndo naonekana mbaya sasa hivi. Sasa inabidi mtengeneze mazingira ya kuwalea watoto, vipaji hivyo tuvisupport, lakini tuvisupport katika mikakati ya kutengeneza mikataba. Ili ikija kutokea la kutokea tujue tunafanyaje. Ila tusupport vipaji hata vidogo vidogo ni vizuri.
Yeah. Bila kumsahau kaka mkubwa Perfect Boy, nalo mwisho kwake.
Ajiandae sana kwa sababu kama alikuwa anafanya kawaida kawaida, ajue kwamba mfalme mwenzie kaingia. Na mji hawezi kugombaniwa na wafalme wawili. Lazima mmoja on top. Kikubwa ajiandae, kazi yake anafanya vizuri, na namshukuru sana kwa sababu analinda brand yake. Analinda status yake. Nimeondoka, nimemwacha hapa kama yeye ndo abaki kuwa msimamizi na abaki kuwa mtu ambaye anailinda nani sanaa yetu tunaifanya Bongo Flava. Amelinda vizuri sana.
Nilishukuru sana kwa hilo. Nimekuta bado anaendelea kuipambania. Ya, japo jamii haitaki kumpa ile nafasi, lakini yeye anayefanya vizuri, analinda vizuri sana Bongo Flava.
Yeah. Big up sana ndugu mtazamaji wa Alexander TV Online. Kama kawaida, mimi naitwa Amos Kambi aka 4G. Nilikuwa na DECKY Real kwenye exclusive interview, anaitwa tena Mr. Biabulolo, au sio bana? Nikufahamishe kuwa tarehe 2 mwezi wa 3 ngoma ya My Life More Kids video itakuwa out kule mjini YouTube. Kama hujasubscribe, tembelea channel ya More Kids uweze kusubscribe, kulike na kucomment ule wa kwanza kupata kazi yake. Naamini ni kazi kubwa, director alifanyia unyama, kila kitu ni kikubwa, so fanya kama kuwa tayari, au sio bana? Behind camera ni kwa director Zege. Sina la ziada, bye bye.
Alexander TV for professional update.